Okay, Friday Night Live EastAfricaTV, yo.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, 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 yeah.
Niko na timu nzima kutoka C Shirima Entertainment.
Yeah, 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 yeah.
Kama ambavyo nakumbuka mara ya kwanza Angel Mary Kato alikuja na kijana hapa.
Ah, yeah. Ndio.
Sio bana, tukaangusha goma moja hivi la hatari. Abdu Kiba alikuwa hapa, tukaruka wote kwa pamoja.
Ah, lile goma bwana. Afu lile goma bwana, jue lile goma ukitaka kusikia raha yake, nilisikia linalia PB, nilikuwa napita dukani kwa Mange.
Ndio. Ehe.
Nasikia avocado. Bwana,
Bana avocado vipi tena bana? Bex vipi?
bwana poa.
Kwa mtu ambaye mkumbushe bana, mimi nilikuwa hapa ndo ule mwanenu.
Shika kisemea. Hebu ikumbushe ile chorus, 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 chorus.
Bwana, naitwa okay. Hujawahi kuonja ladha yake baby.
Avocado.
Tayari kuna chumvi baby, onja tu tamu wake.
Avocado.
Autoki nai baby oh.
No.
Bwana Bex wa Avocado from C Shirima Entertainment.
Yeah.
Oh
Yes.
Sawa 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 sawa.
yeah, yes.
Asante sana, asante sana.
Wiki kadhaa zilipita Angel Mary Kato alikuja na Bex na tukafanya utambulisho, tukamfahamu, na kwa mara ya kwanza nikasikia C Shirima Entertainment. Niliposikia hiyo nikatamani kujua zaidi ni nani, ni wakina nani, na kwa sababu nguvu ambayo wamekuja nayo ni kubwa sana.
Ndio. Sana.
Ukimwona kama Angel sasa hivi amerudi, ana wimbo na Awilo.
Bwana.
Ehe, na walifanya press juzi wakaintroduce hiyo kazi. So unaona ni watu ambao wako serious na wanafanya vitu vikubwa kwa wakati mdogo. C Shirima ni nimezungumza nao, lakini si watu hapa Tanzania, hawako hapa nyumbani, ni watu ambao wako nje ya Tanzania, Marekani kama sijakosea.
Ndio.
Mnafanya nao kazi vipi? Wanawaamini vipi mpaka vitu vikubwa hivi vinafanyika ndani ya muda mfupi kama hivi?
Ndio mimi nawachungulia Instagram hapa wakati mzangu naongea naye.
Si ndio?
Ngoja niangalie hao.
Sijui kama mwanzoni nilikuelezea kwamba si Shirima ni familia.
Okay.
Kwa hivyo hata before tuanze kufanya kazi official, tunatengeneza kwanza bond ya kifamilia. Yeah, that's the special thing about, yani kitu special kuhusu si Shirima.
Yeah.
Kuna hiyo bond. Kwa hivyo hata msanii akiingia kwenye lebo, hakuna wasiwasi kwamba sijui hatuaminiki au nini nini, hamna, kwa sababu tayari tumeshatengeneza bond. Kwa hivyo hata kwenye kazi ukiwa na bond nzuri na boss, kazi inaenda, lakini bond kama haipo, kazi iendi.
Yes, ukizungumza na mmoja kati yao, kati ya C Shirima, utagundua ni wanaumia kuona watu wana vipaji alafu ni kama
Hawapati
Hawaendi mjini.
hawaendi,
nafasi. Yeah.
Okay.
na wanatamani kuona vijana wanafanikiwa ili nao pia wasaidie watu wa nyuma yao ama familia zao.
Ndio.
Mnafanya nini kuitimiza ndoto yao? Kwa sababu wao wanawekeza ili watamani kuona hichi ninachokizungumza.
So kwetu sisi kama wasanii, naweza kazungumza kwa nafasi yangu na hisi na ndugu yangu Bex atazungumza kwa nafasi yake, lakini kwetu sisi kama wasanii, tunaona kazi ambayo wanaweka, tunaona nguvu ambao wanaiwekeza katika sanaa yetu na vipaji vyetu.
Yes.
So kwangu mimi, kwa nafasi yangu, I try my best, najitahidi sana to give myself 100%. Yani natoa 100% na hata 150 katika kazi yangu.
Ah, kwa unaridhishwa na hiyo management uliopo sasa hivi. Maana baadaye mimi mambo kuja hapa kupigwa simu sipewise, oh, alikuwa anamtesa hapa nini,
Yeah, naridhishwa kabisa.
Kwani mna mikataba pale Bex au?
siataki. Bana.
Bwana, kwanza nataka kusema C Shirima ni kampuni ambayo iko serious sana katika kazi.
Ah, sisi tunanukua maneno hapa.
Yeah, nakwambia kweli Sepenga.
Haya. Maana
Shokoto tuna play.
Hakuna,
kuna ya mambo ya
Pop.
ngoja bro, sikia, nikwambie.
for life haya. Oh, nini for life? Alafu mara wanatoka.
Tukiwa tuko chini kabla tujapata management, tulikuwa tunaona management kubwa zinakuja na zinapotea.
Ndio.
Lakini labda mipango alikuwa hawana, lakini ukizungumza kama anavyosema Brother Dula, unapozungumza na wale watu unajua focus yao, sio?
Ndio.
Ndio.
Yeah, sure.
Kwa unaponiona Bex nimekuja na avocado kipindi hicho. Leo niko na Sister Angel, haijapita hata miezi miwili.
Si ndio?
So kazi ya Angel alofanya na Awilo Longomba ndio mtajua ukubwa wa C Shirima na userious wa kazi katika,
Legendary wa Afrika. Ndio.
Kwani nini kilitokea?
yeah.
Kwa sababu taarifa nilokuwa nayo ili kazi ilitakiwa itokee tangu Ijumaa ya wiki iliyopita, sio?
Ndio.
Nini kilitokea?
Tulikuwa kuna I think Mr. Awilo tulikuwa nafaa kuwa na press naye. Kwa hivyo ilikuwa kitu kizuri ili tuanze project tukiwa na press. Kwa hivyo Mr. Awilo kwa kipindi hicho tulikuwa nadhani kwamba ataondoka nchini hiyo on Friday, ikashindikana, lakini baadaye baada ya kupata uhakika kwamba atakuwepo on Monday ndo tukafanya hivyo, tukaamua kwamba tutoe kwanza ngoma kwa ukubwa wake, tusitoe yeah, kwa ukubwa wake.
Aha, yani kwa ni ile press ndio ilichelewesha wimbo kutoka.
Yeah.
Lakini kila kitu kilikuwa kiko tayari.
Kila kitu kilikuwa tayari.
Awilo mmempata vipi? Alikuwa wapi? Nasikia anaendelea kuwa hapa Tanzania kidogo kwa shughuli za filamu, movies, vitu kama hivyo.
Movie. Yeah, movie inaitwa Life to Regret. Movie kali sana.
Hiyo yeye ataongea mwenyewe hiyo. Yeye achana nayo. Ila tu yeye yupo kwenye utaratibu wake.
Si ndio? Si ndio?
Ana nazungumza kwa sababu na mimi pia nipo kwenye movie.
Kwa hiyo
Kwa nyinyi mmekutana kwenye movie, mkabidi mzungumze au?
Amna, ilianza mziki, alafu na baadaye manager yake ndo aliniomba kama like akaomba my management, vipi Angel anaweza kaigiza?
Okay.
Wakaniuliza, I was like yeah, anaweza yani unanijua tena.
Alafu umesikia Dula?
Hakuna kitu kisina shida.
Eh?
Wasichojua, najua namfahamu Angel. Wasichojua watu kuhusu Angel, Angel ni talented sana. Kama mtu anaweza kurap, akaimba, akapiga vifaa vya muziki, akaingia kwenye movie pia akacheza vizuri.
Noma sana.
So ni talented. So yeah, ndio
Amini.
Kwa hiyo yeye kwa hiyo Angel ndo ameiba nafasi ya mtu.
maana ikawa rahisi pia hata kufanya hicho. No.
Amna.
Maana angepewa cast mtu mwingine, ila kwa sababu
Wao wameona cast ya Angel. No.
Amna.
Ngoja, sikia Sepenga.
ukaribu mzee wangu. Sawa sawa, I got you man. I got you brother.
Siku ambayo Angel wanamwambia kuhusu kitu, tulikuwa Tanzania, ilikuwa ni hoteli kule, sio?
Ndio.
So waliona cast ya mwanadada inafaa.
Si ndio?
Yeah, ni mtu.
We jamani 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 jamani.
Kwa hiyo umeenda na michongo yako ya kawaida ya muziki.
Sisi tulikuja tukimziki.
Ehe, tuongee bana na Mr. Awilo, tumalize naye tusepe.
Ehe.
Awilo akawaka na management.
Management sasa.
Yeah.
Na shout out kwa wakili wetu anaitwa
Nani huyo?
Aika.
Haika Harrison Ngowi.
Yeah.
Yeye ndo unaweza kasema inabidi nimpe big shout out kwa sababu alitupambania sana kwenye hii swala. Yeye ndo alikaa na management ya Awilo, wakakaa chini waka negotiate na tukapata nafasi hii.
Yeah, yule dada hatari.
Kwa hivyo kama ingekuwa Haika,
Yaani walikuwa wanakubaliana nini wewe namna ya kulipwa kucheza kwenye hiyo movie ama?
yani kila kitu mkataba sasa hivi.
Kwa hiyo wewe pia hukucheza kama wamekuomba tu, ni deal tayari.
Hamna, no, yupo kwenye deal lakini see, it's not for free. Inabidi royalty ni ya nani? Vitu kama hivyo, unanielewa?
Yeah, sure. Yeah.
Yeah.
Nice. Hongera bwana.
Ila mimi nachoamini Angel itakuwa ulienda umevaa top dress.
Hongera.
Unajua kumbe unaenda unavaga vijinzi hapa vinakuchelewesha tu ujue.
Wala. Hamna, actually nilivaa jeans na wakati alipiga picha
Haki ya Mungu tena. Leo top dress nimeona
Msiniambie
kumuonyesha
mbuga.
kumbe ya moyoni unayatoa sasa mdogo wangu.
nilivaa jeans.
Leo nimeona mbuga inavutia watalii, mbuga
Yatoe baba.
Dula, Dula, Dula.
inavutia watalii kumbe. Waga unajibana unavaga vijinzi hapa
Yatoe. Okay.
Dula.
bwana.
Hebu tuambie kuhusu kazi tukaitazame.
Usifanye hivyo bwana. We, hatari.
Kazi inaitwa Tanzania.
Jamaa, exclusive kwa mara ya kwanza unaiona hapa Friday Night Live ya East Africa TV.
Yeah.
Ukumbuke hilo eh?
Yeah, kazi inaitwa Tanzania, ni mimi featuring the legend wa Afrika, Mr.
Tanzania.
Awilo Longomba. Na wimbo huu inahusika na utalii wa Tanzania. Tanzania tumebarikiwa na vitu vingi.
Sana.
Ndio.
Mfano, unajua kwamba Ngorongoro ni ilikuwa yani ni bustani wa Eden.
Eh?
Ngorongoro ni bustani wa Eden.
Bustani ile. Adamu na Eva waliishi hapo.
Hapo, unajua kwa nini? Niulize swali.
Kwa nini?
Fuvu la kwanza ya binadamu ilipatikana wapi?
Kuwa hiyo Sepenga.
Olduvai Gorge hapo Ngorongoro.
Ndio Zinja.
Ehe. Alafu tuna wanyama maeneo ya huko kuna big, wanasema katika dunia nzima wanyama, ufalme wa wanyama ni kubwa sana maeneo ya huko.
Tunaelewa.
Ngorongoro.
Unaelewa?
Nilikuwa nakwambia mdogo wangu, sema wewe mbishi.
Mambo ya geography hayo.
Sasa wewe
Mambo ya geography.
Nimekwambia wewe.
Mambo ya geography hayo.
Mtanzania,
Sepenga naye anasema alikuwa anajua.
sasa kwa Mtanzania tunajivunia kwamba jamani, bustani ya Edeni ipo nchini kwetu.
Ipo hapa.
Yaani sio watu, sisi sio watu wa kihivi hivi jamani.
Yeah. Sio swala dogo.
Sio kitu kidogo.
Lakini pia Angel, lakini pia msisahau kwamba kuna madini ambayo dunia nzima utazunguka mzee wangu.
Yapo hapa.
Tanzanite hiyo, sio?
Na kitu kingine ambacho mimi cha kuongezea, Adamu na Hawa walikula apple. Maisha magumu hivi. Wangekula pilipili.
Hiyo yako mzee wangu, tunazungumzia kuhusu Tanzania.
Ingekuwaje sasa mzee wangu?
Na
Bana, kazi inaitwa Tanzania ya Angel Mary pamoja na Awilo. Unaitazama hapa EastAfricaTV na kuisikiliza kupitia East Africa Radio kutoka C Shirima Entertainment.
Yeah man.
Wame introduce kazi hii hapa mpya. Naambiwa mavazi ya Awilo amedesign mwenyewe Angel.
Nimependa lile shati la Tanzania lile.
Nakavaa.
umependa?
Nimelipenda sana.
Nakavaa.
Nice.
Na amependeza pia.
Yaani sio kupendeza pia, yani hata video pia na vitu vingi ambavyo vinaweza vikatangaza utalii
Mmeshoot wapi Kisarawe hii eh?
Kisarawe pale Pugu Hills.
Oh yeah.
Yeah.
Na kibanda cha ushoroba simeshiona pale mzee wangu.
Nimekiona kibanda cha ushoroba kile.
Yeah.
Hatari mzee.
Hatari sana. Kwa nini umeimba haya mambo na sasa hivi tunabinua inama?
Mm?
Inuka nipakate.
Nisaidie kidogo.
Yaani wewe hujamuelewa.
Hajanielewa, naomba nisaidie kidogo.
Kwa mimi nifafanue.
Mama.
Ndio shughuli zangu hizi.
Sawa.
Yaani ujue tushazoea siku hizi bwana, inuka inuka inama, kaluka kaikalia, kaifanya nini, kafanya kapale.
Ehe, nielezee.
Lakini wewe umeongelea jambo la kutangaza nchi.
Of course jamani.
Umeona ni kwa nini? Yaani uliwaza nini ujue ndio utaratibu wetu umetushangaza ujue afu mtoto.
Au kuna deal inakuja hivi unatengeneza mazingira pale wizarani.
Ndio.
No, actually ni kitu ambacho nilikaa na uongozi wangu na tukadiscuss na wao ndio walisema, jamani tumemwona Awilo yupo nchini, tufanye kazi pamoja. Haya, sasa which thing, kwa sababu huyu ni legendary. Tukifanya kitu kiwe cha kilegendary. Yeah, so tunaona kitu ambacho kitaleta maana ni kuitangaza Tanzania.
Ila hapo hapo kwenye kutangaza Tanzania nimewaza kwa nini Awilo ni Mkongo. Unajua kuna kipindi hapa watu na mind bela kwenye hapa tadili za Mungu.
Oh, good.
Ila hapo hapo subiri tena kwanza kabla hujanijibu. Na hapo hapo nimeona Harmonize pia anatengeneza nyimbo yake Attitude ile na Awilo wanaimba kwa ajili ya Mama Samia.
Si ndio?
Umeona bwana hilo swala linavyoenda hilo.
Ah, hiyo sina hiyo.
Sasa hilo nimekupa.
Ya kwenye draw hivyo.
Sepenga, tunazungumzia Tanzania yetu.
Sasa lakini uzalendo unatumika kwa watu wa nchi jirani. Mimi nikawaza kwa nini mtu asimshirikishe labda mamangu Sabaha Muchacho.
Ningependa kujibu swali hivi.
Bwana.
Awilo ukifuatilia historia yake vizuri, alikuja mwaka 2001, I think like that was the last time alikuja. Kuna upendo fulani anayo kwa Tanzania mpaka akapewa ardhi fulani pale Mbeya na wakapanda mti inaitwa Awilo.
Acha bwana. Nini?
Kwa hivyo Awilo kabla hata
Chukua hiyo.
Sina hiyo.
ndio.
Ya kwenye draw
So
Chukua hiyo.
hivyo.
Kanayo hiyo Sepenga.
kwa hivyo kabla hata sisi kuja alikuwa na hiyo akili kwamba jamani, alikuwa na hiyo wazo kwamba aisee, Watanzania wamenipa too much, yani wananipenda, yani wamenipokea vizuri sana, ni nini ambacho naweza kawapa back, how can I give back? Kwa hivyo muda huu ambao tumekuja sasa na idea yetu ya Tanzania, akapa aha, sasa hii nafasi kwangu mimi kama Awilo kuweza kuwapa
Kuelezea jambo la utaratibu huo.
kuwashukuru sana Watanzania.
Nina mina nina mina na
Na
Tanzania, lakini ndio hivyo.
nina.
kweli hata kwenye kazi ambayo tunafanya, hata kwenye audio, video, yani Awilo alikuwa anatoa, yani unaona kabisa, unaweza kadhani project ni ya kwake, unaweza kadhani project ni kwake, yani anatoa kila kitu, anaimba na kisha tena nikamwambia sijui imba French ili au yani apite kivyake.
Yuko so excited yani.
Asema no, no, nataka Kiswahili, niandikie Kiswahili ili Watanzania wanielewe.
Swahili. Nakapita fresh tu.
Sana.
Na akapita vizuri.
Amejitoa sana mzee.
Sana.
Baada ya dakika ilikuwa kama nusu saa hivi, hata kuchukua muda. Anashika haraka sana, yani yuko vizuri sana.
Lakini ndio hiyo na Harmonize,
Ndio maana Alisa Legend.
Naokeza.
na Harmonize nayo inakuja.
Okeza.
Ah, sikia Sepenga.
Basi sawa bana.
Ah, basi sawa.
Ngoja tunazungumzia Tanzania ya Angel.
Umependeza, miwani yako nzuri lakini.
Hii mimi nakuachia mzee. Ah, chukua hii hapa.
Kweli?
Amependa miwani ndio atafanyaje?
Sawa.
Eh bwana, Friday Night Live EastAfricaTV.
Oya, miwani hiyo. Vaa mzee wangu.
Bex ametoa miwani kwa Bill Sepenga Seperise.
Yeah, nimempa mwanangu. Pia, oya akapenda.
Amekutunuku mwanae.
Enjoy.
Angel.
Mbona unaogopa?
Mwangalie hivi. Nimempa miwani.
Mbona unaogopa bana?
Katokea.
Unanipaje haraka haraka hivyo bwana?
Huo ni upendo tu.
Oya, upendo umependa.
Kweli?
So kama Awilo amependa nchi yetu tukafanya naye
Sasa
Si ndio?
kazi, kwani nisipende Mtanzania mwenzangu?
Alafu imekaa. Usiitoe.
ni mjini tu inaenda basi sawa.
Usiitoe hiyo. Hiyo imekaa.
Mjini unaenda mzee.
Imeisha hiyo.
Oya!